Ni maonesho ya 46 ya kimataifa ya kibiashara ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Sabasaba, na kauli mbiu ya maonesho haya kwa mwaka huu wa 2022 ni Tanzania sehemu sahihi ya kibiashara na uwekezaji. Sisi kama Global TV bado tumeendelea kuwepo katika viwanja hivi ili kuhakikisha tunaendelea kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea. Na hii leo tumepata nafasi ya kutembelewa na msemaji wa serikali Gerson Msigwa ambaye ametembelea mabanda mbalimbali ya vyombo vya habari, lakini pia amepata fursa ya kutembelea banda la Global TV Online na ametumia fursa hiyo kuipongeza Global TV kwa namna inavyotoa taarifa zake mbalimbali za habari kwa ajili ya kuelimisha na kuhabarisha umma kwa usahihi kabisa.
Pongeza sana Global kwa kazi nzuri mnayofanya. Mnaonesha mfano kwamba kumbe kwenye new media, kwenye kutumia, kwenye kutangaza kupitia mitandao ya kijamii tunaweza tukafanya kazi zetu za uandishi wa habari. Na mimi hii ndio imani yangu kwamba kwenye mitandao ya kijamii huku ni fursa nyingine ya wanataaluma wa habari kufanya kazi zao za kihabari. Lakini kwetu sisi kama nchi hii ni fursa nyingine ya kutangaza nchi yetu. Na Global mnafanya kazi nzuri sana kwenye eneo hilo. Mnaweka maudhui mengi kwenye YouTube, mnaweka maudhui mengi kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter. Mimi niwapongeze sana nyinyi na mwanzilishi wenu kakaangu Eric Shigongo, mnafanya kazi nzuri. Nachotaka kusisitiza kitu kimoja, tuendelee kuzingatia weledi kwenye taaluma yetu. Na kwa bahati nzuri nyie Global mnafanya vizuri kwenye eneo hili. Endeleeni kuonyesha mfano ili vijana ambao wanakuja kuwekeza kwenye vyombo vya habari vya mtandaoni waone mfano mzuri wa nyie Global ambao mmeanza, mmefika mbali na endeleeni kufanya vizuri. Sisi idara ya habari tuko tayari kushirikiana na nyinyi wakati wowote, mkihitaji tuwasaidie tutawasaidia, lakini endeleeni kuonesha mfano mwema. Asanteni sana.
Lakini pia mbali na kutembelea mabanda mbalimbali ya vyombo vya habari, Gerson Msigwa amepata nafasi ya kutembelea mabanda ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Niwapongeze kwa sababu kwanza TCRA mmekuwa sio wavivu wa kuwekeza kwenye teknolojia ambazo zinaleta suluhisho ya matatizo mengi yanayowakuta Watanzania. Mojawapo likiwa ni hili la hawa matapeli ambao wamekuwa wakituma message wanasema tuma kwenye namba hii. Sasa kama ikikukuta kweli ulikuwa kwenye mchakato wa kumtumia bibi au mama au mkeo au rafiki yako pesa au mwanafunzi, basi unajikuta umepeleka fedha kwa mtu asiye. Lakini bahati nzuri tayari kuna namba 150 40, ukipiga namba hiyo, ukituma ujumbe basi moja kwa moja vyombo vitachukua hatua. Na mimi niwatie moyo hawa tuendelee kuwasaka kwa sababu hawa hatujadiliani nao. Hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, kwa hiyo kuwachukulia hatua ni halali yao. Tukiwapata tuwakamate ili Watanzania wasiendelee kupoteza fedha. Lakini niendelee kuwapongeza kwa jinsi mnavyosimamia huduma za mawasiliano. Tumeona kazi kubwa inaendelea kufanyika kwenye maeneo mbalimbali na ni kazi ambayo mnaidhibiti vizuri. Vinginevyo tungekuwa na mawasiliano ya hovyo sana kwenye nchi. Na TCRA kwenye eneo hili mnafanya kazi nzuri sana. Wito wangu kwa Watanzania, tusilale. Ukiendelea kuishi kizamani, dunia inakuacha huku, alafu mambo yanakwenda kwingine. Na serikali imeamua kuwekeza kwenye Tanzania ya kidijitali. Tunafanya kazi kubwa. Tunafanya kazi kubwa kwenye kuhakikisha kwanza tunaimarisha upatikanaji wa mawasiliano katika maeneo yote ya mijini na vijijini. Hivi ninavyozungumza kuna kazi kubwa ya ujenzi wa minara katika maeneo ambayo mawasiliano ya simu hayapatikani na data hayapatikani ili yaweze kupatikana. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kujenga chuo kikubwa cha TEHAMA pale Dodoma. Hii yote ni maandalizi ya Tanzania ya kidijitali. Pamoja na hayo yote, tumeamua kufanya na miradi mingine ambayo inatupeleka huko kwenye kutuondoa kwenye maisha ya kianalogia kwenda ya kidijitali. Tumetekeleza mradi mkubwa wa anwani za makazi. Sasa hivi Mtanzania ukiwa mahali popote unaweza ukapata huduma kwa sababu tayari una anwani yako, unaweza ukapata bidhaa kutoka mahali popote duniani, unaweza ukaituma mahali popote duniani. Tumeamua kuimarisha shirika letu la posta, linafanya kazi kidijitali. Duka la posta liko kwenye mtandao, unaweza ukaagiza kitu chochote kutoka kwenye duka hili na ukaletewa mpaka nyumbani. Tunapanua mkongo wa taifa. Katika kipindi hiki tunajenga kilomita za mkongo wa taifa zaidi ya 4,400 ili tuwafikishie watu internet nyumbani. Tuna kitu tunaita internet nyumbani. Mtu akikaa nyumbani kwake kuna internet, anaweza kupiga simu, anapata internet na anaweza kuangalia TV. Hayo yote ni maandalizi ya Tanzania ya kidijitali. Sasa ndugu yangu, kijana mwenzangu, twende huko. Huko vijana tuna lugha tunasema tukae humo. Huko ndio kwenyewe ambako Tanzania inakwenda, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu Yuko tayari kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.